Kama mnafahamu, mwaka wa fedha uliisha tarehe 30 Juni, mwaka wa fedha 2018/19. Tukaona ni vema tuwaite leo tuwape taarifa ya makusanyo ya mwaka huu wa fedha. Katika kipindi cha Julai mosi 2018 hadi Juni 30, 2019, TRA imeweza kukusanya jumla ya trilioni 15.9, ambacho ni kiasi kwa kweli ni kikubwa katika kipindi hicho cha mwaka wa fedha. Lakini vile vile kwa kuwa tumekuwa tukitoa matokeo haya kwa kila robo ya mwaka na kipindi cha robo cha mwisho, ni vizuri pia nikawafahamisha tulikusanyaje katika ile miezi mitatu. Kwa mwezi wa April tulikusanya jumla ya trilioni 1.1. Kwa mwezi wa Mei tulikusanya trilioni 1.2 na mwezi wa Juni tulikusanya trilioni 1.5. Makusanyo hayo yote yametokana na juhudi kubwa ya kuhamasisha walipa kodi, lakini vile vile kuongezeka kwa wananchi kulipa kodi zao kwa hiari, na vile vile taarifa ambazo tunazipata za mianya ya kodi inayopotea ambayo tumezifanyia kazi na hivyo kutuwezesha kufikia hapo. Pamoja na hili la makusanyo au sambamba na hilo, tungependa kuwashukuru wote ambao wamewajibika kwa namna moja au nyingine katika kutekeleza jukumu lao la msingi la kisheria kwa kulipa kodi na kuwezesha serikali kutekeleza majukumu yake. Katika kipindi hicho cha nusu ya mwaka huu ambao tumeumaliza, mtakumbuka tulianzisha mfumo wa stamp za kielektroniki za kodi au kwa Kiingereza tunaita Electronic Tax Stamps au ETS. Mfumo huo ulianza tarehe 15 Januari na ulihusisha sehemu ya bidhaa ambazo zinazalishwa viwandani kama vinywaji vikali, mvinyo, bia pamoja na sigara. Katika kipindi hiki cha miezi 6 tumeenda nacho vizuri na imeonyesha mafanikio mazuri sana. Na sasa wakati huo tulikuwa tunatekeleza hiyo awamu ya kwanza, tulikuwa tufanya maandalizi ya bidhaa zingine ambazo ni soda, maji, juisi pamoja na vifaa vya muziki kama vya filamu, DVD na CDs ambazo sasa zitaingia kwenye awamu ya pili. Na inayo furaha kuambieni kwamba maandalizi katika kipindi hiki cha pili yamekamilika na kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 8 awamu ya pili inaanza kwa bidhaa hizo ambazo nimezitaja. Naomba nizirudie bidhaa zenyewe ni soda, maji, juisi, filamu, bidhaa za filamu kama CDs na muziki kama DVDs ambazo vinaanza siku ya kesho, na tayari tumeshatoa taarifa kwa wahusika kuanza kutekeleza baada ya kukamilika maandalizi. Sababu ya kuwepo na stamp za kodi za kielektroniki, huko nyuma stamp zilizokuwepo zilikuwa za karatasi na taarifa ya kiasi gani kimezalishwa au kimeagizwa ilikuwa inategemea taarifa ambayo imetoka kwa mfanyabiashara mwenyewe au mzalishaji. Kwa hiyo ilikuwa hatuna takwimu sahihi ya kiasi gani kimezalishwa kiwandani. Tunategemea taarifa anayotupa yeye. Lakini kwa sasa hivi kwa stamp za kielektroniki kwa bidhaa zinazozalishwa kiwandani, kwa sababu mfumo unafungwa kwenye sehemu ya kiwandani, kwa hiyo taarifa zile zinakuja moja kwa moja kwenye mfumo wetu. Kwa hiyo tunajua ni kiasi gani kimezalishwa na stamp gani zimetolewa, kwa hiyo tutaweza kupata kodi sahihi. Kwa hiyo tunaongeza ufanisi katika eneo hilo na hakika tutaweza kukusanya vizuri zaidi. Nichukue tu fursa hii pia kuwafahamisha kwamba tofauti na ilipokuwa awali, tunaenda kwenye hatua nyingine ambayo pia sio tu itaiwezesha TRA kufuatilia na kudhibiti au kutambua bidhaa ambazo hazijawekewa stamp kwa usahihi, bali hata mteja au mwananchi wa kawaida atawezeshwa kwa kuwa na app maalum ambayo utaweza kukagua mwenyewe kwamba Kwenye kinywaji hiki stamp iliyowekwa ina barcode. Kwa hiyo utaweza kukagua mwenyewe kwa kutumia simu yako na ukatambua kwamba hii bidhaa kweli ni halali au sio halali. Kama sio, hakika haitasoma. Kwa hiyo utaweza kutambua mwenyewe. Kwa hiyo tunaongeza kama njia ya kuongeza ufanisi katika eneo hili ili na wananchi washiriki katika kusimamia na kudhibiti bidhaa zinazowekwa ushuru wa stamp.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.